Audhu billahi min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wa usalli wa usallim ala nabiyina Muhammad khairu man hajja bait Allahi alharam sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu Waislam, ndugu zangu mahujaji popote pale mlipo mashariki na magharibi, assalamu alaikum warahmatullahi subhanahu wa taala wabarakatuh. Tupo pamoja katika channel yenu, channel ya Waislamu wote, channel ya Istiqama, ikiendelea kutuongoza na kutuelimisha na kutuzindua na kutuelekeza mkono kwa mkono hadi peponi katika yale ambayo yatakayotuelimisha dini yetu, katika yale ambayo yatamridhisha Mola wetu subhanahu wa taala. Na leo tupo katika nguzo kati ya nguzo moja muhimu katika nguzo za dini ya Muislam. Ndugu zangu Waislam, tunazungumzia insha Allahu taala namna ya kuhiji na vipi uhiji ili upate kuleta hija ile ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameisifu kwamba ni alhajj almabrur alladhi laysa lahu jazaa illa aljanna, ni ile hija ya sawa ambayo Mtume amesema haina thawabu isipokuwa mtu wake aingizwe peponi. Na leo tupo katika kuelimishana fiqhi mbalimbali au mambo mbalimbali yanayohusu ibada nzima ya hajj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu watazamaji, anasema katika Qur'ani tukufu, walillahi 'ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila. Ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imewajibikia watu kuhiji nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Makka al-Mukarrama, Baitullah al-Haram, kwa yule atakayeweza basi ashike njia. Man istataa ilayhi sabila, atakayekuwa na uwezo kuendea basi afunge safari na aende kuhiji. Na bila shaka ndugu zangu Waislamu, tunaamini na tunajua ya kwamba Uislamu una nguzo zake na hakuna jengo isipokuwa linasimama na nguzo, na bila nguzo hizo basi jengo hilo litabomoka au litaporomoka. Na vile vile Uislamu wako ewe Muislamu, ewe alhaj, ewe ambaye unayeakhirisha hija, Uislamu wako umesimama na nguzo ambazo ni tano. Bila nguzo hizo basi Uislamu wako umeporomoka kama utakuwa na uwezo wa kutekeleza nguzo tano zote. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyokuwa imesihi anasema sallallahu alayhi wasallam, buniya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengeka umesimama imara juu ya nguzo tano. Ya kwanza akasema sallallahu alayhi wasallam, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam, shahada ya kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake. Msalie kwanza huyo, khairu man hajja baitallahi ta'ala alharam. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi mwisho wa hadithi hii kwa mukhtasari, akasema wa hajju baiti llahi alharam liman istataa ilayhi sabila, au hajju lbeiti liman istataa ilayhi sabila, na kuhiji nyumba ya Allah kwa yule atakayeweza njia kuendea basi aende. Basi ndugu zangu Waislamu, tumeona kwamba Uislamu umesimama katika nguzo hizi tano. Kwa yule ambaye atakuwa na uwezo asiakhirishe, asifanye hija siku ya Kiyama ikiwa ni hoja juu yake. Hija hoja iwake hiji, nenda kahiji ewe Muislamu leo duniani, hali isibadilike kwa hoja siku ya Kiyama. Na bila shaka ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya niliyosoma hapo punde ili tupate kuikamilisha, anasema walillahi ala nnasi hijjul bait liman istataa ilayhi sabila, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imewajibikia watu hija, kwenda kuhiji katika nyumba hiyo kwa yule awezaye njia ya kuendea. Akasema Subhanahu wa Ta'ala, waman kafar fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, na atakayekanusha akakadhibisha akakataa kwenda hija akawa na uwezo kisha akaakhirisha hadi akakutana mauti akakufuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema na atakayekanusha basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si mhitaji wa ulimwengu. Na bila shaka ndugu za Uislamu, ibada hii adhim ambayo ilianza toka enzi za mitume, hakuna mtume isipokuwa alikwenda Maka kwa ajili ya hija, hakuna mtume isipokuwa alichukua nafasi katika maisha yake ili ya hija Baitullah Subhanahu wa Ta'ala al-Haram. Vipi sisi ambaye tumebeba mizigo tunaakhirisha haji tu, hatutaki kwenda au tuna mirundo ya mali bila kutekeleza kuweka nafasi au kiwango fulani katika mali zetu bila kwenda kutekeleza ibada hii muhimu?
Na tunapozungumzia ndugu zangu Islam kwenda hija, hija haiwezi kusimama imara au ikaenda sawasawa kama alivyoitaka Allah na kama alivyoifundisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadi kwanza itekelezwe kwa masharti ambayo yataifanya hija hii iwe sawa. Kuna baadhi ya masharti ambayo Muislamu aliyeamua kwenda kuhiji Baitullah subhanahu wa ta'ala al-Haram lazima ayatekeleze au yawepo katika maisha yake ili apate uwezo wa kwenda kuitekeleza ibada hii kama inavyopaswa kutekelezwa. Na katika hayo masharti ndugu zangu Islam ni masharti ya uwezo. Tukiingilia moja kwa moja katika kuelimishana swala zima la kuhiji Baitullah subhanahu wa ta'ala al-Haram Makka al-Mukarrama. Masharti ya uwezo, kwanza uwezo uweza kuwa katika sehemu tatu muhimu sana ndugu zangu Islam: uwezo wa mali, uwezo wa mwili au afya ya mwili samahani, na vile vile ipatikane amani. Ama tunapozungumzia uwezo wa mali, lazima mtu awe na chombo cha kusafiria. Na leo alhamdulillah rabbil alamin, nasema alhamdulillah, bila shaka neema zimekuwa ni kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala ametufungulia milango, tumekuwa tuna ndege, tumekuwa tuna gari, tumekuwa na hili na lile. Katika hayo ambaye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameifanya safari hii ikawa sahali rahisi kwa kila ambaye atakayekuwa na uwezo kushika njia ya kwenda kuhiji Baitullah subhanahu wa ta'ala al-Haram. Chombo cha kusafiria ndugu zangu Islam kinaweza kuwa ni punda au mnyama au gari au ndege, chombo chochote kile. Kwa hiyo kitapopatikana hicho chombo cha kusafiria, kikiwa ni ndege au gari au mnyama au hata kwa miguu, basi hiyo ndio katika sharti la mwanzo tunalozungumzia ambalo ni sharti la uwezo wa mali. Jambo la pili muhimu ndugu yangu Muislam, au kabla hapo tunapozungumzia chombo cha kusafiria, huenda mtu kawa hana mwenyewe chombo cha kusafiria, lakini akiwa na fedha au pesa za kuweza kulipa waliokuwa na magari yao au na ndege zao, kukata tiketi na mashabaha dhalik, akaweza kulipa, basi huyo tayari amekuwa ameliweza hili jambo la chombo cha kusafiria. Nilitaka kufafanua ili watu wapate kunielewa vizuri zaidi. Jambo lingine muhimu, kuwa na mzigo wa kutosha. Usiwe mtu ambaye anafunga safari ya alhajj kisha anategemea kwamba nikienda kule tamuomba fulani na alani na nitamtegemea fulani, alhamdulillah nimejaaliwa katika safari yangu kusafiri na matajiri ambao bila shaka hawatonitupa. Unajuaje? Huenda ukaadhirika ukapata tabu huko kwa sababu haukuchukua mzigo wa kutosha. Lakini napenda nikunong'oneze kidogo hapa, mzigo bora ambao utakaobeba wa kwenda nao kule, attaqwa, inna khaira zadi taqwa. Mzigo wa dunia, naam, nguo zako, vinywaji, chakula na kila sababu za maisha ya kukaa kule katika wakati utakaokuwa kule hadi kurudi nyumbani ni muhimu sana. Lakini napozungumzia moyo wako lazima ubebe ucha Mungu, inna khaira zadi taqwa. Napozungumzia mzigo wa kidunia ambao nini, lazima uchukue mzigo wa kutosha. Wa kutosha vipi? Kutosha kwenda kwako hadi urudi, uwewe mzigo kweli kweli umekutosha. Ama tuzungumzia ndugu zangu Islam, katika upande wa uwezo wa mali, hapo hapo tunazungumzia kuachia matumizi wale waliokulazimu, kama ni mtoto au watoto au familia au mama au baba, usiwatelekeze ukawaacha wakawa wanaomba, wanakaa wanaomba watu, wakimwomba yule, wakimtegemea jirani, hadi unapokuwa katika safari yako, labda huenda wakawa nyoyo zao zimesononeka juu yako au hawazina raha na ile dua, labda ulikuwa laiti ungekuwa umewaacha katika hali nzuri, wangekuombea dua adhim, rabbana taqabbal min abina min ummina min akhina, Mwenyezi Mungu mtakabalie baba yetu, mtakabalie kaka yetu, mtakabalie mama yetu. Lakini ukatoka nyumbani ukiwa umewaacha watoto wako vyakula vya kuomba maji hawana, mavazi ya shida, shida nyingi nyingi nyumbani pale umeziacha kwa hoja kwamba mimi namkimbilia Allah. Utakuwaje umkimbilia Allah katika wakati majukumu ya nyumbani umeharibu? Na wewe ndio masul. Kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi, kila mchunga ni mas'ul, ataulizwa na Allah siku ya Kiyama juu ya yale ambayo walipewa awachunge katika nyumba yake na wote waliokuwa wamemlazimu katika maisha yake. Kwa hivyo tumeelewa kwamba uwezo wa mali ni chombo cha kusafiria, mzigo wa kutosha, vile vile upate uache matumizi ya kuwatosha watu waliokulazimu. Jambo lingine muhimu kabisa ni afya ya mwili. Ewe ambaye ulikuwa na miaka 30, ewe ambaye ulikuwa na miaka 18, 20, 60, unasubiri nini? Nimesema kabla kidogo ni kwamba usisubiri hija yako ikawa hoja siku ya Kiyama. Usisubiri hija yako ikawa hoja siku ya Kiyama, hiji kabla hajawa hoja. Afya ya mwili inapokuwa imepatikana pamoja na afya ya mali, lazima mtu afikirie kwamba nakwenda kutekeleza na kwenda kuisimamisha dini yangu kwa nguzo muhimu katika nguzo za Uislamu. Mwili, afya, Unayo kitu gani kinachokukataza uende kuhiji Baitullahi Taala Alharam? Wangapi ndugu zangu Waislamu walioakhirisha? Almusawifuna kathir, wanaoakhirisha, na wanasema ni watu wengi ambao waliojaa motoni ni hao wanaoakhirisha. Saufa atub, saufa ahij, saufa hakadha, nitafanya nitafanya, hadi anakutwa na mauti, anaelekezwa akhira, bado hayatekeleza yote yale aliyokuwa akiyatamani kuyatekeleza katika maisha yake. Kwa hivyo afya ya mwili inapokuwa imepatikana pamoja na uwezo wa mali, basi bila shaka inakuwa ibada ya haji imeshakuwa ni fardhi juu yako na uwezo umepatikana. Inakuja baada ya hapo, ndugu yangu Muislamu, amani. Uwezo wa mali ukipatikana, afya ya mwili ikipatikana, uko na uwezo. Na hapa napenda kunongoneza vile vile vijana, ewe vijana, hija sio kwa sababu ya wazee tu. Usifikiri kwamba hija ni kwa sababu ya wazee. La, hii ni fahamu kosa kabisa. Hata mtoto aliyekuwa bado hajapata akili akienda kuhiji, baba yake akambeba katika tawafu, katika sa'i kule na kule, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtakabalia hija yake na anapata thawabu mzee ambaye anamzoesha mtoto wake katika masala nzuri kama hii. Itakuwaje wewe ambaye una nguvu za mwili? Fahamu ya kwamba hija ni ya wazee itoke katika akili zetu na nyoyo zetu. Vijana wenzangu, twendeni tukahiji kabla hija ya hoja, kabla hatujapoteza afya tulionayo ya kishabab, tuende tukahiji. Jambo la mwisho katika uwezo wa masharti ya uwezo ni amani. Inapopatikana amani, walillahi alhamdu wal minna, katika nchi nyingi za Kiislamu leo kuna amani, na nchi zingine Mwenyezi Mungu azitoe katika maafa na majanga yaliyofika, lakini amani inshallah taala inapokuwa imepatikana, basi mtu anakuwa ameyapata yale masharti ya uwezo ambayo yatamwacha ashike njia ya kwenda kuhiji. Hadi tutapokutana katika sehemu yetu ya pili na mengi ya kuzungumza kuhusu chanzo au mwanzo, utangulizi wa haji. Nasema hivi, kaa hapo hapo, tegea masikio yako na macho yako katika channel yako, channel ya Istiqama. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Labbaik allahumma labbaik. Labbaik la sharika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Tumerudi tena ndugu zangu Islam, tukizungumzia swala zima la alhajj kupitia channel ya Waislamu wote ulimwenguni, channel ya Istiqama, tukiwaambieni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulikuwa tumezungumzia hapo punde kuhusu swala zima la kujiandaa na alhaji na masharti ya uwezo kuhusu swala zima la alhaji. Katika sehemu yetu ya pili kidogo nitagusia kusafiri kwa mdaiwa, mtu ambaye ana madeni kadha na kadha huku na kule kwa watu, vipi safari yake? Na tujue ndugu zangu Waislamu ya kwamba madeni yapo aina mbili. Deni la kwanza ni deni la wakati maalum, na deni la pili ni deni umefika wakati wa kulilipa. Ama kuhusu deni la wakati maalum, huenda likawa deni hili mmeandikiana wewe na mdaiwa wako umlipe baada ya safari yako. Ina maana utaenda na utarudi, bado hujafika wakati wa kumlipa. Deni hilo liandike katika usia wako, na usia ambao utakuwa umeshuhudiwa na watu, ili haki za watu zisije zikapotea. Ina maana deni la wakati maalum huenda likawa hilo deni, ili upate kunielewa ewe alhaj, Mwenyezi Mungu atakabal hija yako, sema amin. Deni la wakati maalum, ina maana deni hilo huenda likawa mmeandikiana wakati wa malipo, wakati wa kumlipa baada ya safari yako alhajj, utaenda na utarudi, wakati wa kumlipa bado hujafika. Deni hili liandike katika usia wako hadi haki za watu zisije zikapotea, hadi ikitokea chochote, walmautu haqi, ikitokea labda subhanahu wa ta'ala umechaguliwa kuwa mtu wa akhira, wakaja warithi wako wakaona katika usia wako kwamba kuna deni la fulani lazima alipe ili apate kupata haki zake. Na kuna deni la pili ndugu zangu Waislamu, ambalo ni deni umefika wakati wa kulipa. Huenda ndio umefikiria, umenuia kwenda kuhiji Baitullahi subhanahu wa ta'ala alharam, eh? Lakini deni ambalo unadaiwa umefika wakati wa kulilipa. Ina maana safari itakuwa baada ya kulilipa lile deni, ulitakiwa ulilipe alafu ndio usafiri. Sasa deni hili vipi ndugu zangu Waislamu? Ya ima umlipe, na hii ndiyo bora Kwa hija yako ili iende sawa. Kama utakuwa na kiwango cha kulipa deni, bora, bora ulilipe. Ama ikiwa una hamu sana ya kwenda alhajj na unaona kwamba huyu mtu labda nikamuombe akupe muhla, akupe fursa, na uende ukamwombe ruhusa, mwambie fulani, mimi hakikatan nimeamua kufunga safari ya alhajj, kwa naomba, najua kwamba wakati wa kulipa deni umefika, lakini nakuomba, nataka kwenda safari yangu ya alhajj. Kwa hiyo usitie wasiwasi, deni lako limeandikwa katika usia, hata ikitokea chochote haki yako haitopotea. Ndugu zangu watakulipa, au watoto wangu au mke wangu au mashabaha dhalik. Kwa hiyo tumeelewa deni ambalo umefika wakati wake, al-aula na bora zaidi ulilipe, na kama itakuwa kuna tabu ya kulilipa, ya ima uende ukamwombe ruhusa anayekudai kwamba nakwenda alhijja, lakini deni lako nimeandika katika usia, na insha Allahu taala haki yako haitopotea na watakulipa warithi wangu kama itatokea nimeelekezwa akhira. Ama kusafiri kwa mdaiwa wa riba, hii swala ambalo tunatakiwa tulizungumze kidogo, ndugu zangu Waislamu. Maulama wana maneno yao na wana fatwa zao kuhusu swala zima la mtu mdaiwa ambaye anadaiwa deni la riba. Wanasema kwamba aliyetubu tauba nasuha na hana nia ya kurudia tena na anajuta tena majuto ya kikweli kabisa kwamba kwa nini nilimuasi Mwenyezi Mungu kwa dhambi katika madhambi makubwa, nalo ni dhambi la riba, kwa nini? Na anamlilia Allah kwa dhambi hili, basi huyu mtu aula, bora zaidi, kila anachokipata akilipie deni lake mpaka liishe. Ona, kipato chochote ambacho anakipata katika maisha yake ajitahidi sana ili tauba yake ionekane kwamba ni ya kweli. Akielekeze wapi? Akielekeze katika kumaliza deni hili baya ambayo ni kabira min alkabair, ni dhambi katika madhambi makubwa, bali ni kupigana vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo kwanza alimalize. Ama ikiwa atahofia mauti, labda ni mtu mzima na bado ana deni kama hilo, labda anaona kwamba hali yake ya kiafya haimruhusu, kuna baadhi ya kauli za maulama ya kwamba na ametubu tauba nasuha, lakini kwamba hatorudia hili deni, na akaogopa kwamba atakufa kabla hajatekeleza ibada ya alhajj, na akatubu kikweli, kuna baadhi ya kauli kwamba aende, lakini kama Allah subhanahu wa ta'ala atamjaalia kwamba atakuwa hai baada hadi akamaliza deni lake, akawa hai mpaka akamaliza deni lake, basi ni bora aende akahiji tena badala ya hija aliyohiji. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa tumefafanua ndugu zangu Islam katika sehemu yetu ya pili swala zima la madeni, tukasema kwamba kuna deni ambalo ni la wakati maalum, tumelizungumzia vizuri, na kuna deni ambalo ni umefika wakati wake, tumelizungumzia vizuri, na tumeweza kufafanua lillahi ta'ala alhamdu wal minna, kuzungumzia kuhusu swala zima la deni la riba. Nami nawahusia ndugu zangu Waislamu, jitahidini sana msiondoke duniani na majukumu mabaya kama majukumu ya mali za riba au kula riba au kulisha riba au kubeba dhambi kubwa katika madhambi. Na tumeona kwamba ni dhambi ambalo ni sawasawa na mtu ambaye anapigana vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hili dhambi ni baya sana ndugu zangu Waislamu. Wewe Muislamu takiwa unapokwenda kuhiji ujitoe katika majukumu yote, hasa swala zima la madeni. Itakuwaje unakwenda kumkabili Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa umemuasi maasi ambayo ni kabira na kabari, dhambi katika madhambi makubwa kabisa? Kwa hiyo tuzingatie haya ndugu zangu Waislamu, na insha Allah Taala vipindi hivi vya kuzinduana, kuelimishana, kukumbushana kuhusu swala zima la alhaji vitaendelea insha Allah taala hadi tutapokutana katika vipindi vijayo insha Allah taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.